Baada ya mchakato wa muda mrefu, kwa sababu walianza kuyafuatilia haya mambo tangu mwaka 2018, hatimaye wametayarisha yale makubaliano ambao leo hapa tumeshuhudia wamesaini. Kama mnavyoona ndio hii, wadau wamesaini huku ndani. Na baada ya hapo kutaundwa timu yenye kujumuisha wadau wa maeneo yote haya ambao sasa watakuwa wanaangalia utekelezaji wa makubaliano haya. Watatengeneza sheria ndogo ndogo pia za kuweza kulinda ni jinsi gani matumizi ya mkuza huu au mikuza hii itakuwa inatumika kwa faida ya wenye mikuza, lakini na wengine wanaotoa huduma mbalimbali waweze kuitumia kuleta tija na kuondoa uharibifu. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni hatua nzuri sana, tuwapongeze EWURA kwa ajili ya usimamizi, lakini tupongeze na taasisi nyingine zote kwa kuona kwamba ni jambo linafaa na kuridhia kuwa sehemu ya makubaliano haya. Sasa nimewaeleza katika hotuba yangu na kuwaomba kwamba baada ya makubaliano haya sasa kusainiwa, ile kamati ya utekelezaji, Technical Implementation Committee ile ambayo itakuwa ni kwa umoja wao wenye mikuza na watumiaji mikuza, ikaundwe, itengeneze na vile visheria vidogo vidogo ambao vitakuwa vinaendesha ili sasa makubaliano haya yaweze kufanya kazi vizuri. Waangalie pia jinsi gani mikuza hii itakuwa inawekewa alama. Kama linapopita bomba la gesi, basi ni vyema alama zikawa zinawekwa ili hata wananchi wengine, sio wale tu wanaotengeneza miundombinu mbalimbali, lakini wananchi pia wasiweze kwenda kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo hayo, ili tuondoe kabisa hizi hatari za kuharibu miundombinu ambayo tunakuwa tumeitengeneza kwa gharama kubwa sana. Inapokuwa imeharibiwa kwa kweli, mbali wa upotevu kwa mfano wa gesi au petroli au maji au umeme kukatika ambao unatuletea madhara, wakati mwingine unaweza kusababisha hata vifo. Kwa mfano kama gesi ikitokea afu katokea mlipuko na au petroli alafu ikatokea mlipuko, kama mnavyojua wananchi wetu wanapenda saa nyingine kukimbilia kwenye maeneo yenye matukio. Kwa hiyo tunataka kuepusha madhara yasije yakatokea.
Tuna matukio yameanza kutokea, lakini kubwa ambalo najua waandishi wa habari mtalikumbuka ni la Buguruni Mnyamani pale. Bomba la gesi lilipuka na moto ukakamata, mali za watu ziliungua, wengine walilazwa Muhimbili. Lakini vile vile ujenzi wa standard gauge, kwa sababu ile mkuza wa TRC kuna mabomba ya gesi yanapita kuingia viwandani, nayo mabomba yamekuwa yanatobolewa na sehemu nyingine nyingine hapa Dar es Salaam. Sasa EWURA pamoja na ikishirikiana na TPDC pamoja na Pan Africa tuliona kwamba kuna haja ya kukaa chini kuona jinsi ya kupunguza matatizo hayo na kama ikiwezekana kuyaondoa kabisa. Tutaanza kutengeneza ule utaratibu, na huu utaratibu utakuwa ni unafunga kwamba labda ukitoboa bomba la mwenzako, ukitoboa ukipuncture labda miundombinu ya umeme, ni kitu gani unatakiwa kufanya. Lakini la msingi tusiemu kutoboa ama kupeana adhabu. Sisi lengo letu kubwa ni kwamba tushirikiane, yani tufikie utaratibu ambako kwamba kabla hujaingia ama unafikiria kufanya kazi fulani, basi wajulishe na wenzako, uambie muda utakao kwenda kufanya hiyo kazi, ili waje waite wawakilishi pale, wawepo pale.
Huu mkataba kwetu tunaona itakuwa kama mkombozi, kwa sababu wakati wa utekelezaji wa miradi wakati mwingine tunachelewa kwa sababu ya kupata ile access ya eneo la kulaza bomba. Lakini kwa kusainiana huu mkataba, ina maana taratibu zitakuwa zinaenda vizuri, tutakuwa tunapanga pamoja kwa maana ya taasisi zote TANROADS, TARURA na wenye miundombinu mingine. Kwa hiyo inarahisisha kabisa, kama DAWASA na mpango akamshirikisha TANROADS, akamshirikisha TARURA, na kama TARURA na mpango pia tukashirikishana, inakuwa ni rahisi. Kwanza inapunguza gharama ya miradi na pia inapunguza ile ucheleweshaji wa mradi.
Leo tarehe 2 mwezi wa 10, EWURA wakishirikiana na wamiliki wa mikuza hapa nchini kwa pamoja wamesaini mkataba ili kuleta maridhiano katika matumizi ya miundombinu ili kuleta usalama kwa wananchi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Angela Masula, TimesMajira TV Online.